Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhil jalali wa shari'il harami wal halali thumma salatullahi ma salami ala nabiyil mustafa tihami Muhammadil hadi min aldhalali wa afdali sahbi wa khairi ahli, amma ba'd. Nitaongelea kuhusiana na ile sijda ambayo Yusuf alisujudiwa na ndugu zake pamoja na baba yake na mama yake mdogo. Kwa mujibu wa kauli za wanachuoni. Wanachuoni ni wasomi wa dini ya Kiislamu ambao wamefikia daraja ya juu katika usomaji wao. Ama kuhusiana na ile sijda ambayo Yusuf alisujudiwa na ndugu zake, wapo waliosema kuwa pale aliyosujudiwa sio Yusuf, bali Yusuf alikuwa ni kama vile kibla kwa ajili ya kuthibitisha ndoto yake. Kama unavyoona kuwa ukiswali waelekea kibla, lakini haimaanishi kuwa kile kibla ndicho unachokiabudu, bali unamwabudu Mungu. Sasa Yusuf alikuwa ameketi na wale wenye kusujudu walikuwa wakimwelekea Yusuf, manake Yusuf yupo mbele yao, wao wakimwelekea Yusuf. Kwa nini wamwelekee? Kwa ajili ya kuthibitisha ile ndoto. Lakini kauli hii imekuwa ikizidiwa kihoja kwa sababu ya maneno ambayo Yusuf mwenyewe amekuwa akiyasema. Kwani amesemaje? Ndiyo, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaituhum li sajidin. Kwa hiyo Yusuf mwenyewe anasema kuwa hivi vyote ameviona kwa vikimsujudia yeye. Sasa itakuwaje pasemwe kuwa aliyesujudiwa pale ni Mungu, hali ya kuwa Yusuf mwenyewe anasema kuwa ameona hivyo vitu vikimsujudia yeye? Kwa hiyo unapata kuona ukakasi katika haya maneno. Hawa waliosema hivi wana hoja zao, lakini hoja zao zimekuwa zikizidiwa kwa sababu ya haya maneno ya Yusuf. Sasa kwa nini Yusuf asujudiwe? Ndo wasema kuwa wakana tahiyatuhum an yasjuda alwadhi'u lisharifi wasaghiru lilkabiri. Salamu za watu wa kipindi hicho ilikuwa ni mtu wa chini anamsujudia mtu mtukufu na mtu mdogo ama mtoto anamsujudia mkubwa, kama sisi tunavyosalimiana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullah. Wao ndio walikuwa utamaduni wao huo. Kwa hiyo Yusuf alisujudiwa na ndugu zake kwa sababu ya kile cheo chake cha uwaziri, kama alivyosema ij'alni ala khazaini al-ardi fa inni hafidhun alim. Sasa Yusuf akasujudiwa na ndugu zake kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule utukufu aliokuwa nao, ambao ndio ilikuwa desturi ya watu wa zama hizo. Lakini wapo wengine waliosema kuwa pale ile sijda haikuwa vile, haikuwa kama tunavyojua sisi sijda wakati tunaswali, nasema ilikuwa yumiuna biruusihim imaan, walikuwa wanainamisha vichwa tu kama tulivyo kama katika Alpaslan sijui nini. Kwa hiyo wanainamisha tu hivi vichwa vyao. Kwa hiyo pale Mungu aliposema raaitu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamara raaituhum lisajidin, kwa hiyo walikuwa wanainamisha vichwa vyao. Lakini wapo wengine waliosema kuwa ile sijda pale ilikuwa ni rukuu. Wapo wengine waliosema hivyo. Kwa hiyo wanachuoni wameikhtilafiana kuhusiana na ile sijda ya Yusuf ambayo yeye alisujudiwa na ndugu zake pamoja na baba yake na mama yake mdogo. Kwa hiyo hizo ndio ikhtilafu ambazo zimepatikana katika ile sijda ya Yusuf. Lakini haya yote yanarudi kuwa Yusuf kwa hali yoyote ambayo alifanyiwa ilikuwa ni sijda ihtiram.
Alisujudiwa kwa ajili ya heshima na kutukuzwa. Kama alinamishiwa vichwa, ndio kwa ajili hiyo hiyo ya kutukuzwa na kuheshimiwa. Jambo tunalojifunza kuhusiana na huku kutofautiana kwa wanachuoni, kwanza tujue hii ikhtilafu. Ikhtilafu ni kutofautiana katika jambo, lakini kila mmoja ana dalili zake, na huku kwa mtu ana dalili zake na huyu huku ana dalili zake, huyu huku hamtukani huyu wala huyu hamtukani huyu, kama unavyoona katika jambo la Arafa. Wengine wanasema kuwa tutafunga siku ya 9 kwa mujibu wa mwendamo katika sehemu husika, lakini wengine wasema hapana, kama Makkatul Mukarrama wamekwisha simama Arafa, basi sisi itatupasa tufunge wherever we are, popote tulipo. Kwa hiyo huku kutofautiana kwa kundi hili na hili, hawa huku hawatukani hawa wala hawa hawatukani hawa, hiyo ndiyo ikhtilafu. Lakini pakiwa na mizozo mizozo, watu hawaelewani, wanarushiana maneno machafu, hiyo sasa itaitwa tafarruq na sio tena ikhtilafu. Sasa tuwapata kuona kuwa hata katika Qur'ani Karim pia zipo hizi ikhtilafu kwa wanachuoni, kuanzia katika tafsiri zake mpaka katika idadi za aya zake, pia ikhtilafu zipo mpaka ilishuka Maka au Madina, kama ile Suratul Fatiha. Wengine wanasema Maliki Yaumiddin, wengine wanasema Maliki Yaumiddin. Lakini ukiangalia katika swala la idadi za aya, wapo waliosema kuwa ile Suratul Fatiha ina aya 6, miongoni mwao ni Ibn Kathir. Na ama ile aya ambayo yasema walaqad atainaka sab'a minal mathani wal Qur'an, wakasema pale ile saba minal mathani ni sab'u tiwal, mojawapo ni Suratul Baqara, Suratul Maida, Ali Imran na kuendelea. Kwa hiyo hata katika Qur'ani ikhtilafu zipo, ila tuache huko, sio mada yetu. Kwa hiyo huku kutofautiana kusipelekee kutukanana, kushindwa kusalimiana. Haya mambo yapo. Lakini ala alkulli, yote kwa yote, Mungu panasemwa kuwa waqad nasakha Allahu dhalika kullahu fi shar'ina, Mungu ameyafuta hayo yote katika sheria yetu ya kuwa eti mdogo amsujudie mkubwa ama muinamishie kichwa. Hayo yote yamekwisha futwa na Mungu fi shar'ina, katika sheria yetu sisi ummatu Muhammadia. Wajaala alkalama badalan anil inhinai, na akaifanya salamu kuwa ndiyo badala ya kule kuinamiana na kusujudiana. Na ukitaka kulijua hilo kwamba hii sheria imefutwa ya kuinamiana na kusujudiana, angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo fil hadithi anna Muadha qadima Shama, imekuja hadithi kwamba siku moja Muadh alifika katika mji wa Shamu, fawajadahum yasjuduna liasaqifatihim, akawakuta watu wa Shamu wakiwasujudia wachungaji wao. Asaqifa ni wale wasomi ama wanachuoni wa Kinasara. Sasa Muadh alipofika kule ambapo ni Sham, aliwakuta watu wakiwasujudia wale asaqifa, wachungaji. Sijui kama nitakuwa sahihi, nimesema ni wale wasomi wa Kinasara. Falamma rajaa sajada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Muadh aliporudi akamsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akasema, ma hadha ya Muadh, wewe unafanya nini kwani? Mtume Muhammad amuuliza Muadh, faqala, Muadh akasema, inni raaituhum yasjuduna li asaqifatihim, mimi nimewakuta watu wa Shamu wakiwasujudia wale wanachuoni wao.
Wa anta ahaqu an yusjada laka ya Rasulallah, na wewe ndio unastahiki zaidi kusujudiwa. Faqala lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, lau ningelikuwa mimi namwamrisha mmoja yeyote amsujudie mwingine, la amartu zaujata an tasjuda li zaujiha, basi ningemwamrisha mke kumsujudia mumewe. Lakini yote hayo ndio tunarudi kule kule, bado tu ingelikuwa sijida tu ihtiram, ni sijida ya heshima na kumtukuza kama ingekuwa, lakini sasa ndo haikuwa. Na imekuja hadithi nyingine inasema anna Salmana laqiya annabia sallallahu alaihi wasallam fi ba'dhi turuqi almadina. Siku moja Salman alikutana na Mtume Muhammad katika moja ya mitaa ya Madina, ai njia za Madina, turuq ni jamu tariqa. Wa kana Salmanu haditha ahdi bil islami, aliyakuwa huyu Salman mwenyewe alikuwa ameingia karibuni katika Uislamu, kwa hiyo ni mgeni katika dini ya Kiislamu. Fasajada linabii sallallahu alaihi wasallam, akamsujudia Mtume. Faqala, Mtume akasema, la tasjud li ya Salmanu, usinisujudie mimi. Wasjud lilhayyi alladhi la yamutu, msujudie aliyekuwa hai asiyekufa. Manake amsujudie Mungu. Na hapa ndipo tunaona kuwa sijda ya kusujudiana imefutwa katika ummatu Muhammadia, lakini katika zama zilizopita ilikuwepo na ilikuwa tu katika njia ya kusalimiana. Hapa ndipo tumemaliza kuelezea kuhusiana na sijda ya Nabiiullahi Yusuf kusujudiwa na ndugu zake. Wa ila huna waqafa bina jadul maqal ani rihabi tadhkiria, sofa naltaqi fi halaqatin mutatabia insha Allah. Usisahau kusubscribe ili kuweza kupata vipindi vyetu kila tunapoposti.